Tawi la Mji Kongwe Mikindani Mtwara. Hapa ndipo yaliposimikwa mapokezi ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Wanasubiriwa Wekundu wa Msimbazi Simba, kikosi chao ambacho kimesafiri mchana wa leo kutokea kule Ruangwa mkoani Lindi. Hili ni shangwe kama ambavyo unashuhudia hivyo, kama unavyolitazama namna ambavyo mashabiki wameandaa kile ambacho wanaweza kukifanya kulingana na kile ambacho kimeendelea. Wanasubiri kuona timu yao jinsi ambavyo ilivyo. Tusikie kile alichokuwa nacho kwa siku hii ya leo baada ya kile ambacho wamekiandaa kwa siku nzima ya leo. Tupate kuzungumza na namna ambavyo kila mtu ana cha kwake cha kuzungumza kile ambacho uko nacho. Bana, vipi?
Safi, mambo vipi?
Shwari. Unaitwa nani?
Naitwa Hamza Mkwawa.
Hamza Mkwawa, wewe ni nani kwenye tawi?
Yes. Mimi ni mtunza hazina wa hili tawi la Mji Mkongwe Mikindani.
Bana, tuambie mmeandaa mapokezi haya kwa ajili ya kikosi?
Mapokezi tu, yes, tumeandaa mapokezi makubwa kwa ajili ya kuonyesha fans wetu kwamba tuna umuhimu mkubwa kwa timu yetu. Tumejipanga vizuri ili kuonyesha kwamba Mikindani tupo tayari kuipokea timu yetu na tutawadhihirisha umma kwamba sisi tupo tayari kwa ajili ya Simba.
Mpo tayari kwa ajili?
Tupo tayari kwa ajili ya Simba.
Mpo tayari kwa ajili ya Simba?
Tupo tayari kwa ajili ya Simba.
Kwa lolote au kwa ajili?
Kwa lolote tupo tayari kwa ajili ya Simba.
Maana sija ikawa tena mechi timu inafungwa tena nyie mpo.
Hapana, kufungwa ni moja ya matokeo, lakini sisi tupo tayari. Tufungwe, tutoe draw, tushinde, tupo tayari kwa ajili ya Simba.
Hamna wasiwasi.
Hatuna wasiwasi.
Mpo tayari kwa ajili ya mnyama.
Tupo tayari kwa ajili ya mnyama.
Mnajua kwamba Jumapili mechi nzito?
Yes, tunajua.
Na mmejiandaje?
Tunajua na tumejiandaa vizuri kwa ajili ya kushinda Jumapili. Tukishinda Jumapili tunamtaka anaotaka kuja tukutane Mkwakwani Tanga.
Nani mnataka?
Tunamtaka huyo huyo.
Nani?
Unajua, unamjua.
Yupi? Maka wanacheza wawili wale.
Hao tunapiga 2-0 ndio tunawataka.
Utopolo.
Utopolo.
Utopolo. Yanga Afrika.
Yanga Afrika.
Mnataka Yanga.
Tunawataka tuwapige tena.
Yanga anasema mlibahatisha tu mechi ile.
Hatukubahatisha, tunataka tuwapige tena.
Mnataka kupiga tena?
Tunataka tuwapige tena. Kabisa.
Mnataka kuonyesha kwamba mkubahatisha.
Tunataka tuonyeshe kama hatujabahatisha.
Bana, vipi?
Safi, mambo vipi?
Mzima?
Nashukuru Mungu.
Unaitwa nani?
Naitwa Mselemu Hamisi Kilanga.
Bana, wewe ni nani kwenye tawi?
Ndio mwenyekiti wa tawi la Mji Mkongwe Mikindani.
Mwenyekiti wa tawi.
Ndio.
Bana, mwenyekiti, hili nini kilikujia mpaka kusema inabidi tuandae mapokezi kwa ajili ya timu yetu?
Ni mapenzi ya dhati kutoka moyoni katika timu yetu ya Simba. Kwa hiyo tuliamua tufanye mapokezi makubwa kuikaribisha timu yetu ya Simba kwa sababu tuna uhakika wa 99%. Moja tunamwachia Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kutufikisha Jumapili kumua Azam na Ngwanda sijaona.
Yaani nyewe mnaamini kwamba 99% nyewe mko mbele?
Tuko mbele, tunajiamini 99 kwa sababu moja tu ndio tunamwachia Mwenyezi Mungu kutufikisha Jumapili. Kwa hiyo tumejiamini kwa sababu timu yetu ni nzuri, timu yetu kubwa kimataifa, na nyinyi wenyewe mnajua. Na wenyewe Azam wanajua. Na timu yetu tumfunge ili tukutana naye mtu wetu tunamsubiri tumpige mara ya pili tena.
Yaani mko radhi mfanyeje?
Tunasema hivi, afe golikipa, afe beki, afe mbuzi, afe mtu, Jumapili Azam anakufa.
Yaani chochote kifanyike.
Kwa chochote tutafanya ni mradi Azam anakufa Jumapili. Na tunafanya hivyo kwa sababu kuna tunayemsubiri Mkwakwani.
Kuna mnayemsubiri?
Kuna tunayemsubiri tumpige kwa mara nyingine tena.
Mnamtaka yeye?
Tunamtaka yule yule tulikampiga mbili tumpige mbili zingine.
Ameenda nusu fainali yule.
Tunamsubiri huyo huyo.
Na nusu fainali yake.
Na nusu fainali yake. Tunataka kule ashinde ili tukutane naye tumpige kwa mara nyingine.
Mmeona kwamba jana ameshinda?
Sio tija, tumejua amecheza na ndugu yake. Amecheza na ndugu yake tunajua.
Jana amecheza na ndugu yake.
Amempa tunajua. Kwa hiyo ndio maana Amempa ili awe bingwa.
Amempa ili awe bingwa.
Sasa tunamsubiri sasa ili tumuoneshe kwenye FA.
Bana, poa mwanangu, zungumza na mshikaji hapa. Bana, vipi?
Safi.
Shwari. Unaitwa nani?
Shwari kabisa. Naitwa Ali Chisanga maarufu Kipala. Mimi ndo mratibu wa sherehe zote na mimi ndo mwananongwa halisi. Natoka tawi la wazao Nongwa Mtwara mjini.
Sasa
Tumekuja hapa kuja kuwapokea timu. Tumekuja kuipokea timu ili iweze kwenda kushinda mashindano ya Azam. Hatuna wasiwasi, tunawaambia Azam wameingilia kesi sio wahusu.
We, kwa nini?
Azam wameingilia kesi sio wahusu.
Kwa nini?
Azam kesi hii haiwahusu.
Kesi ya nani?
Hii kesi ni ya Simba na Yanga, wao haiwahusu. Hata kama wao wameingilia kesi haiwahusu. Hatoki mtu.
Hatoki mtu.
Hatoki mtu.
Kesi haiwahusu.
Kichapo kinawahusu Jumapili.
Azam ujue hamjashinda mechi zote msimu huu.
Nimesema hivi, Azam wameingilia kesi haiwahusu.
Haiwahusu.
Haiwahusu. Kwa hiyo tunamalizana. Wale ni watoto wadogo, tunataka tuwaonyeshe kwamba sisi ndio wakubwa.
Sasa ukute kesi ambayo haiwahusu lakini wanaiweza.
Hawawezi kutusumbua sisi Azam. Azam hawezi kutusumbua.
Nyie hawasumbui.
Hawezi kutusumbua kwa sababu wao hii kesi wameingilia. Wakajifanya wao wanaweza kutumudu sisi. Sasa hii kesi kama unaona wao wanaweza kutumudu, tunataka tuwazilishe kwamba sisi Simba. Sisi ndo majiant Afrika.
Ngoja nizungumze na mama.
Hapa mama, shikamoo.
Unaendelea vizuri eh?
Marhaba mwanangu, mimi mzima.
Mzima? Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Violet Nicholas Sigaa maarufu mama wa Simba Chuno.
Umependeza mama.
Ukiingia soko la Chuno ukiuliza mama wa Simba ndio mimi.
Pale soko la Chuno umebaki wewe tu.
Soko la Chuno. Mimi tu ndo mama wa Simba naongoza Chuno mzima.
Wewe ndo unaongoza. Vipi, una wasiwasi wowote?
Sina wasiwasi wowote juu ya huyu mpiga ngano huyu, mimi sina wasiwasi naye.
Kwa nini?
Akacheza na ngano sio Simba.
Azam afanyeje?
Akacheza na ngano.
Azam akacheza na ngano, lakini sio Simba.
Akacheza na ngano. Sio Simba.
Kwa nini wakati nyie msimu huu hamjamfunga hata mechi moja?
Simba nyingine baba, tujamfunga vipi? Simba nyingine baba.
Simba ni nyingine.
Atoboi.
Kwa Simba atoboi.
Azam atoboi kwa Simba. Yaani hao watoto wapige kelele kelele, mimi nataka nikwambie, mimi Simba kama kaburi langu baba.
Simba kwamba
Kama kaburi langu. Yaani Yanga hapo si huyo anatumwa na Yanga atoboi.
atoboi.
Yaani kesho tunampiga baba yake na mtoto.
Mnampiga,
Tunampiga baba na mtoto.
mnachanganya wote,
Baba shapigwa na kesho anapigwa tena baba na mtoto.
mnaunganisha.
Tunaunganisha baba.
Lakini Azamu hawana timu ndogo.
Hakuna chochote ukubwa wake huko kwangu mimi mtoto.
Yaani Azamu yeye kote
Kwangu mimi haimbi, kwangu mimi haimbi. Mimi baba yao Tanzania hii.
wewe huyo.
Mi baba yao.
Timu zote hii.
Timu zote za Tanzania mi baba yao.
Sasa huyo Azam si hujamfunga hata mechi moja msimu huu.
Nimesema hivi sasa kesho ndo anafungwa.
Hivi.
Kesho ndo anafungwa.
Unajiamini?
Atoboi, mimi nakwambia atoboi.
Nani unayemwamini sana kwenye Simba?
Mimi kikosi changu chote kiko imara.
Kikosi chote.
Kikosi chote kiko imara.
Na Mungu umemshindwa na Mungu.
Na sijaishindwa baba, sijaishindwa, unanikosea samahani. Mimi sijaishindwa yule.
Hujamshindwa na Mungu.
Mimi sijaishindwa yule.
Imekuwaje? Imekuwaje?
Mimi nimemuonyesha tu baba yako na kulea.
Unamlea. Kwa hiyo yale alikuwa malezi.
Yale malezi yale baba, malezi yale baba.
Na hamna kitu kingine chochote.
Hakuna na akitokei.
Hakitokei.
Hao wote watoto tu wape ujumbe, watoto tu.
Unawapa salamu.
Yaani wote nawapa salamu watoto, mimi ndo baba yao Tanzania mzima. Wacha waongee sana lakini mimi ndo baba yao.
Lakini ubingwa msimu huu kama hauna tena msimu huu.
Nasema hivi, ubingwa mimi ninao. Kama nimewatangazia huko, bendera imepepea huko. Mimi ubingwa ninao baba.
Morocco.
Mwarabu alilia.
Mwarabu aliomba dua.
Baba Mwarabu mpaka mtoto mdogo anaomba dua. Heshima ya Simba hiyo.
Ukubwa wa Simba huo.
Tanzania hii kuna roho kuiliza Mwarabu.
Hamna.
Tanzania hii kuna roho kumliza Mwarabu.
Waarabu wanafungwa lakini
Mimi nimemliza Mwarabu baba.
wale wamemfunga Mwarabu nyumbani kwake.
Nyumbani kwake Mwarabu analia na maji ya kunywa.
Wale wamemfunga pia Mwarabu.
Nani bwana Mwarabu gani?
Yanga wamemfunga Mwarabu.
Mwarabu gani bwana wewe?
Klabu Afrikani ya Tunisia.
Hakuna bwana wewe, mimi ndio ninamweza Mwarabu.
Wamemtoa Klabu Afrikani.
Mpaka